Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Baada ya mwezi mmoja kupita tangu rapper Bobby Shmurda kutaka kujiondoa kwenye lebo ya Epic Records ambayo ilimsaini akiwa na umri wa miaka 19, hatimaye this week the Hot Boy Hitmaker ametangaza rasmi ya kuwa kwa sasa yeye ni msanii huru na kuwa anafurahia kuanza maisha yake mapya kwenye muziki akiwa kama independent artist. Aliyesema hayo kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story na kusema kuwa ana shoot video ya kwanza ya wimbo wake uitwayo Getting Them Up akiwa kama msanii huru.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Wakati Faith album inatoka mwaka 2021 ikiwa ni posthumous album ya pili kuachiwa tangu Pop Smoke aiage dunia. Taarifa za ndani zilisema kuwa hakuna kazi yote mpya ambayo imebaki ya msanii huyo, lakini kwa sasa zimeanza kutoka kazi ambazo alishirikishwa enzi za uhai wake. Star wa muziki aitwaye Nigo ameachia album yake mpya Ijumaa wiki hii itwayo I Know Nigo, akiwa amewashirikisha wasanii mbalimbali kama Tyler the Creator, Kid Cudi, Pusha T, Gunna, Lil Uzi and the late Pop Smoke ameweza kuhusu kwenye single To Remember As Usual. Kazi hii ni Dream Music, sehemu ambayo ilimpa King marehemu Pop Smoke enzi za uhai wake. Licha kuwa hatupo naye duniani, lakini tutaendelea kwa surprise kupitia muziki wa wasanii mbalimbali ambao wamekwisha kumpa mashavu.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Brad Drinks Champ, kuna teaser iliwekwa ambayo the female rapper Remy Ma host next week, na kwenye kipande hicho cha video host Noreaga alimuuliza Remy Ma kwa sasa kama amemaliza beef lake na Nicki Minaj ambao hakuwa sawa kwa miaka 5 iliyopita tangu mwaka 2017, na Remy Ma akasikika akisema kuwa hawana ukaribu mkubwa sana na Nicki Minaj, lakini wamewahi kuzungumza kidogo licha kuwa hakuweka wazi kama wamelimaliza beef lao. Sasa baada ya The Shade Room kuposti kipande hicho cha video, ndipo Nicki Minaj akaja kushusha comment tena kurespond kwa kusema kuwa anadhani Remy Ma hakueleweka, lakini ifahamike tu kuwa hawajawahi kuzungumza hata kidogo. Hii imeonyesha wazi kwamba bado wana beef.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Ni kweli Doja Cat anataka kuacha muziki ama anacheza tu na akili za mashabiki? Msanii huyu wiki hii alipaswa kufanya performance huko Paraguay, lakini show hiyo ikawa cancelled kutokana na hali mbaya ya hewa, na kibaya zaidi hakutoa taarifa mapema juu ya kuahirishwa kwa tamasha lake, na hata kwa Salim fans waliokuwepo kwenye hoteli ambayo alikuwa amehusu, kitendo ambacho kiliwachukiza mafans wa Paraguay na kuanza kumshambulia kupitia Twitter. Mtu wa kwanza alimposti Doja Cat na kuandika "It's too late to apologize", kisha kumwita msanii huyo kwamba ni adui wa wazi kabisa. Doja Cat akaja kumjibu hapo hapo na kumwambia kwamba hawezi kuomba radhi. Hakuishia hapo, akasema naacha mseme lolote na kumaliza kwa kusema kwamba hatopiga picha na shabiki yoyote. Sasa hivi ni vitu ambavyo havikuwapendezesha mashabiki wa Paraguay ambao walianza kumshambulia na yeye kuwaumiza zaidi, akasema kwamba labda aombe radhi mashabiki wa Brazil ambao hakuwapatia performance ya kutosha alipohusu, na kweli akafanya hivyo ni kuomba radhi hapo hapo Twitter, lakini mashabiki wa Paraguay hawakumwacha, ndipo akatweet na kusema kuwa basi anachana muziki, huku ikiwezekana mashabiki hao waweze kumunfollow kama wanamchukia na kwamba yeye ni chizi vile vile, so wasimchukulie poa. Taarifa za ndani zinasema kwamba Doja Cat alikuwa anazingua tu, bado anafanya muziki kama kawaida.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Hivi karibuni zilitoka taarifa kuwa waandaaji wa tuzo za Grammy wamemwondoa Kanye West kama mtumbuizaji kupitia tuzo hizo za Grammy ambazo zitafanyika mwezi April tarehe 3, na hili lilitokana na kauli zake tata ambazo alikuwa akizitoa mashambulizi kwa aliyekuwa mkewe Kim Kardashian na mpenzi wake Pete Davidson na watu wengine. Baada ya taarifa hizo ndipo ikafahamika kwamba mashabiki wamefungua petition wakitaka aondolewe kwenye tamasha la Coachella linalotarajiwa kufanyika mwaka 2022 tarehe 15 ya mwezi April. Sasa mpaka sasa watu walio sign petition, taarifa mpya ambazo zimetoka mpaka sasa zinasema kwamba watu walio sign petition ya kutaka Kanye West kuondolewa kama lead artist kupitia tamasha hilo wamefikia 43,000 na bado watu wana sign, na huenda chochote kitu kikatokea kumhusu rapper Kanye West na Coachella. Hii ndio story ambayo imepata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man. Hii hapa ni SNS.